Baada ya ushindi mzito kabisa kwa mabao 3-1 dhidi ya TP Mazembe, naizungumzia Yanga African ambayo imeng'ara sana usiku ule wa jana, imefanya vitu vizito sana watu ambavyo hawakutarajia. Huyo yote ni Profesa Nabi kwa jinsi alivyoweka mchezo, alivyotate mchezo na kusoma mchezo kwa tekniki zake zimefanya Yanga kupata matokeo yale ambayo yanastahiki. Hivyo na taarifa moja kubwa sana ambayo nahitaji nikupe, ambayo Rais Engineer Hersi leo asubuhi alifanya mahojiano na Clouds TV na akiongea masuala kadhaa kuhusu mchezaji wake wa zamani, nikimzungumzia Feisal Salum ambaye ni mchezaji halali lakini bado mpaka sasa hivi hajarudi mazoezini, akimtaka harudi mazoezini na kumwambia kwamba yule mtu ambaye alikuwa amemchonganisha, alomshawishi kwamba alomlaghai kuhusu aondoke kwenda timu nyingine bila kufuata taratibu husika ambazo zinahusika na kuvunja mkataba au kuelekea katika timu zingine kwa makubaliano maalum ya kuweza kufuata hivyo. Engineer akamwambia, huyo ni rais, akamwambia kwamba Feisal wewe rudi, huyo mtu tunamshughulikia na tayari washampata. Kwa hiyo anamuomba Feisal Salum arudi mazoezini, asiogope kitu chochote, hatopelekwa mahakamani kwa sababu tunajua kabisa Yanga ana haki zote kwa ule mchezaji Feisal, maana Feisal ni mchezaji halali, mkataba wake haukuisha. Alitaka kuondoka kabla mkataba wake kuisha kwa kushindwa kutathmini sheria wala kufafanua sheria muhimu. Hivyo kwa mujibu ya yeye na mwanasheria wake wameweza kutoa jibu hili kwamba Feisal hatarudi, lakini Yanga toka mara ya kwanza na viongozi wengine walihitaji kumfunga Feisal, lakini engineer akasema hili jambo si sawa kwa sababu huyu ni mchezaji ametufanyia makubwa sana hapa Yanga African. Hivyo akamuomba viongozi wenzake na akamuomba Feisal arudi, kwamba viongozi wameshatulia, wameshaeleweka, hivyo anamhitaji Feisal arudi. Na Feisal akatoa jibu kwamba mimi nitarudi, umeona, muda wote kuanzia sasa. Kwa hiyo Feisal tutarajie kwamba atajiunga na klabu hiyo ya Yanga African kwa mwenendo huu ambao wote tunauona. Yanga inafanya vizuri, lakini kuna vitu fulani wanakosekana wachezaji kadhaa kufanya tekniki vizuri ili kupata magoli mengi sana. Tukimshuhudia mshambuliaji ambaye ni kinara wa magoli kwa kupitia NBC Premier League, namzungumzia Fiston Kalala Mayele, ana magoli 15, umeona 15, kinara pale wa magoli, umeona NBC. Alikuwa anatengenezewa sana nafasi na Feisal Salum, lakini sasa hivi watu ambao wanacheza nao bado hawajamjua Fiston anacheza vipi, umeona, lakini Feisal anajua acheze vipi. Lakini ukiachana na hivyo, kocha Nabi pia alishazungumzia kwamba alivyoondoka Feisal alikuwa anapitia wakati mgumu sana. Kwa nini aliondoka? Alishangaa, lakini alisema alipitia wakati mgumu kwa sababu alibidi aanzishe tena tekniki mpya, afanye hivi kwa sababu Feisal alikuwa anamchezesha maeneo mawili, anakwambia ikiwa mechi kubwa anamchezesha kiungo hana kaba, lakini ikitokea mechi ambayo lazima uamue matokeo alikuwa anamchezesha mbele. Hivyo aliweza kutoa mapovu yake, umeona maneno yake kabisa kwamba alikuwa anamhitaji sana huyo mchezaji Feisal Salum. Alikuwa ni muhimu sana kati ya umuhimu wa wachezaji wake ambao alikuwa anawategemea pale Yanga African. Bwana, kabla sija kudadavulia hii taarifa kwa ufasaha na kwa umakini, usisahau kubonyeza alama ya kengele hapo na kuacha komenti yako, unatokea wapi, mara gani, unatupata sehemu gani? Toa komenti kwa Yanga hii bila Feisal itaweza kusonga mbele zaidi. Je, kuna mchezaji tayari ashapatikana mbadala wa Feisal ukiachana na Musonda? Acha komenti yako hapo ili tuendelee mbele, lakini usisahau kubonyeza alama subscribe na kubonyeza hapo alama ya kengele ili kupata habari zetu kwa ufasaha zaidi. Hivyo tunaendelea na sakata hili zito. Hivyo jana baada ya ushindi kuna wasanii kadhaa walikuwepo pale ikiwemo Harmonize ameweza kutumbuiza sana pale jana, ameonyesha sana vibe, wananchi walikuwa Wanasherehekea sana ushindi huo wa mabao matatu, kwa sababu ushindi huo kila mtu haikuzania Yanga kama ataweza kuchomoka dhidi ya TP Mazembe, na hata ule kocha alikuwa mwenyewe haamini kwamba amefungwa na Yanga katika mchezo huu na dhidi ya Yanga African hapa Dar es Salaam. Na ukizungumzia watani wake jana aliweza kupoteza mchezo ule. Kwa hiyo hivyo akaamua kusema bwana, mimi na amia Yanga moja kwa moja, ikiwemo moja ya msanii mwanamuziki nguli hapa nchini Tanzania, namzungumzia Ommy Dimpoz ameweza kuingia. Hivyo Harmonize ameshaishi wasanii wenzake wengine ili kujiunga, umeona, na klabu hii ya Yanga African, ikiwemo amemwalika hata pia Diamond Platnumz kwamba lazima tutaandaa party kwa ajili ya hawa wasanii ili mradi wapate burudani. Wametufanyia kitu kikubwa kuifunga timu ambayo ilikuwa inasumbua sana, ikiwemo imemsumbua sana Simba kwa katika michuano hii. Kumbuka Simba alicheza naye mara 4 na amepata sare mara moja tu, umeona, sare ya bila bila. Baada ya hapo tu alikuwa yeye anafungwa, alikuwa anachezea kichapo nje ndani. Hivyo Yanga mara mwisho kukutana na timu ya TP Mazembe ilikuwa 2016. Ina maana wamekuja kukutana leo 2023 na katika mashindano makubwa kabisa, ambayo mashindano ya kwanza alimtoa Yanga African, lakini mashindano haya mengine ameweza kumuonyesha kwamba mimi nilikuwa mbovu zamani, lakini sasa hivi ni one of the best and one of the giant in Africa. Umeona, in Tanzania, in Africa. Ameonyesha ukubwa wake Yanga kwa TP Mazembe. Hivyo Wakongo wenyewe wamekubali kwamba ni kweli tumezidiwa tekniki na huyu na hii timu ya Yanga, lakini pia kocha wao ni mzuri. Ameingia na game plan hii, akaingia na hii na hii, ameweza kuchomoza. Hivyo Yanga wanastahili kupata haya matokeo ambayo leo wameyapata. Huyo ni kocha wa TP Mazembe ambaye alikuwa anasema. Lakini tukizungumzia mchezaji kama mchezaji, kuna mchezaji anaitwa Kizimba. Kizimba bwana yule anakwambia alikuwa anaipenda Yanga sana na alikuwa anawishi sana afike Yanga wakati wowote. Hivyo ameshajionyesha zaidi kama tulivyoona kwa Mazoki alivyokuwa anajionyesha pale Simba kwamba Zairi Shairi alikuwa anaitamani kufika klabuni hapo, klabu ya Simba. Hivyo sasa naye Kizimba kutokea Kongo, TP jana Mazembe, na jana Central mshambuliaji yule alikuwa anasumbua sana Kizimba. Alikuwa anacheza na press vizuri, anaonekana ni mchezaji mzuri sana, wings nzuri sana. Moja kati ya wings ambayo wakipata Yanga African watakuwa vizuri sana. Hivyo Kizimba ameonyesha Zaili Sheli kujiunga na klabu hiyo ya Yanga. Tuone je itakuwaje, ataweza kujiunga na klabu hiyo ya Yanga. Lakini kubwa zaidi, Feisal Salum anaombwa afike Yanga, harudi Yanga. Yanga hawana shida naye, washamalizana maswala ya mkataba yote wameshaweka sawa. Hivyo alichobakia ni tu kujiunga hapo klabuni hapo. Hii ni One Touch TV, lakini usisahau kubonyeza alama ya kengele ili kupata habari zetu nyingi zaidi kwa mitandao yetu, lakini pia kwa Instagram tunapatikana kama One Touch TV. Bwana follow, yani channel yako moja tu ambayo tunakupa habari.